Naitwa Nyasebwa Chimagu, ni mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Kudhibiti Ubora wa Mbegu Tanzania TOSCI. Ni taasisi ambayo imepewa dhamana na serikali ya kuhakikisha kwamba nchi yetu Tanzania inawapatia wakulima mbegu bora kwa kuhakikisha kwamba tunathibiti, tunakagua uzalishaji wa mbegu kuanzia shambani mpaka inapofika sokoni. Mbegu hizi pia ni ajira, mbegu ni biashara. Kwa hiyo tuko pia tuna jukumu la kuhakikisha kwamba mbegu zinazozalishwa hapa nchini pia zinazouzwa nje ya nchi kulingana na viwango vya kimataifa pia vinakidhi viwango vya ubora. Tulikuwa na jukumu la kuhakikisha kwenye maonyesho haya tunawaeleza majukumu yetu. Kwanza, jukumu letu katika swala zima la kutoa na kuthibitisha mbegu bora. Kama nilivyosema kwamba mbegu bora, ubora wa mbegu unaanzia shambani, na hivyo sisi tunakagua ubora wa mbegu kuanzia mtu tuliyemsajili mzalishaji wa mbegu shambani, lakini pia kwenye ghala, kwenye maduka yanayouza mbegu bora. Lakini pia haitoshi hivyo, tunaenda mpaka kwenye viwanda vinavyochakata mbegu bora. Kwa hiyo tumewaeleza kwamba asinunue mbegu bora bila kujihakikishia kwamba kuna uhakiki. Na uzuri kwenye mifuko yetu ya mbegu za bora utakuta pale kuna lebo ya TOSCI ambayo mtu akiingiza akaandika nyota 148 nyota 52 lei, akiingiza zile namba za vocha pale inamwambia hii ni mbegu bora au sio mbegu bora. Kwa hiyo elimu tumetoa kwa wakulima, na hadi jana tarehe 7 takriban wakulima au watu wanaokuja kuona kama 3618 wamekuja kuona, ambao tuna wale ni wale ambao wamejiandikisha, ukiacha wale ambao wamekuwa tu wakisikiliza. Kwa hiyo ni moja ya mafanikio ambayo tumeyapata kwenye maonyesho haya. Lakini kwenye maonyesho haya pia sisi kama TOSCI tulikuwa pia tunawahamasisha watu, kwa sababu tunajua wapo ambao hawajui, kwa sababu tunasema mbegu bora inalipa, lakini mbegu bora pia ni ajira. Mtu anaweza akaajiriwa kwenye kuzalisha mbegu, anaweza akaajiriwa kwenye kuuza mbegu, anaweza akaajiriwa pia kama wakala, lakini pia anaweza akaajiriwa kwenye viwanda. Kwa hiyo tumetoa elimu watu wajitokeze, wapatiwe mafunzo na wasajiliwe. Hadi jana watu 64 wamejitokeza kama wafanyabiashara ambao wako tayari tuwasajili na tunawapatia mafunzo ili nao waingie kwenye mnyororo wa kuuza mbegu. Kuna mpango wa utoaji wa mbegu ya ruzuku ya mahindi. Kama tunavyojua kwamba mahindi nchini ni moja ya chakula muhimu tunachokitegemea Watanzania, lakini na Afrika kwa ujumla. Asilimia 60 ya mazao ya nafaka yanayozalishwa ni mahindi. Kwa hiyo kutokana na umuhimu wake tumeona zao la mahindi limekuwa ni la biashara. Kwa hiyo sio tu kwa ajili ya kujikidhi kwa ajili ya tumbo, lakini pia ni chanzo cha kipato. Ndio maana Mheshimiwa Rais amefungua masoko. Wakulima, wananchi, kuna fursa ya Mheshimiwa Rais ya mbegu bora za ruzuku, na mbegu hizi ili uweze kupata lazima usajiliwe. Na kabla tulikuwa tulishasajili karibia wakulima milioni 4.6, lakini kwenye maonesho haya tu tumekuwa tukiwahamasisha watu tukiwasajili kwenye mfumo wa kidijitali wa kuweza kusajiliwa. Hadi tarehe 7 tulikuwa tumeshasajili wakulima 5156. Kwa hiyo tunaona kwamba wako hawa, maana yake hawakuwa na nafasi ya kuweza kupata hii elimu katika maeneo waliopo, lakini kwa kuja kwenye Nane Nane tumepata fursa ya kuweza kusajili, na maana yake sasa wakulima wanao uwezo wa kuweza kwenda popote katika vituo vya mauzo na wakanufaika na mbegu ya ruzuku. Hiyo ni fanikio pia tumeliona. Pia wakulima wamekuwa wakinunua mbegu bora ambao wameshasajiliwa, na hadi jana tarehe 7 mwezi wa 8 2025 wakulima 5156 wameweza kununua mbegu kupitia maonesho haya ya Nane Nane. Na nitoe wito huu pia kwamba pamoja na kwamba maonesho ya Nane Nane yanakamilika leo tarehe 8, tunawatoa hamasa kwa wakulima kote nchini ambao hawajasajiliwa waende kwenye ofisi zao za kilimo kwenye kijiji au kata waweze kusajiliwa, kwa sababu sasa msimu wa kilimo haujafikia kile kilele. Ni muda mzuri sasa hivi kwa sababu wakulima wanauza mazao yao, kwa hiyo wanakuwa na akiba ya fedha ya kuweza kununua mbegu kwa mpango wa ruzuku. Kwa hiyo ni fanikio ambayo tumelipata. Maanake taifa hili halina njaa, badala yake tunauza, na msingi wake ni mbegu bora, kwa sababu matumizi ya mbegu bora yameendelea kuongezeka na pia tunauza nje ya nchi. Kwa hiyo sisi TOSCI tutaendelea kuhakikisha kwamba hata baada ya maonesho haya ya Nane Nane ambayo yanafikia kilele, tuhakikisha kwamba wakulima wasinunue mbegu ambayo haina sifa na ambayo ina lebo za TOSCI. Kwa hiyo wahakikishe kwamba kabla ya kununua mbegu bora, ahakikishe kwamba anaingiza namba ya vocha kwenye mfuko wa mbegu husika.
Tunaingia kwenye kilimo, wakati mwingine hatuna taarifa sahihi.
Kwa mfano katika swala zima la mbegu, unaweza ukawa unalima lakini mbegu zinakuwa hazina ubora, kwa hiyo uzalishaji utakaopata hautokuwa na ubora. Lakini wapo wenzetu wa TOSCI ambao wanasimamia udhibiti ubora wa mbegu na wakaweza kukushauri kwamba hii mbegu unaopanda ni bora ama sio bora. Kwa hiyo wakulima wakati mwingine wanaweza wakafanya vitu pasipokuwa na taarifa sahihi. Kwa hiyo Wizara ya Kilimo na kupitia haya maonyesho, mimi binafsi nimepata faida kubwa sana, na naamini katika ile eneo lingine la kilimo ninavyoenda hatua nyingine nitakuwa na manufaa makubwa, na imani itakuwa sehemu ya darasa kwa wananchi na watu wengine mbalimbali kuja kujifunza katika eneo hili la kilimo. Naamini kabisa kilimo kinaweza kufanya mageuzi makubwa katika nchi yetu. Lakini jambo la pili, lazima tukubali tutoke kama nchi, tutoke kwenye kilimo cha kudra za Mwenyezi Mungu, kwamba tunategemea mvua. Lakini ukiangalia nchi yetu ya Tanzania kwamba tuna vyanzo vingi sasa vya maji. Lazima Wizara ya Maji na Wizara ya Kilimo, kwa sisi viongozi na Mheshimiwa Bashe, kwa kweli tumekuwa na ushirikiano mkubwa kuona namna tunaweza tukakibadili kilimo kutoka kilimo cha kutegemea kudra za Mwenyezi Mungu na kwenda kwenye kilimo cha umwagiliaji. Kitaleta mapinduzi makubwa na kitaleta mafanikio makubwa na uchumi wa Tanzania utabadilika katika eneo la. Na amekuja na si mara moja, si mara mbili, tumeshakaa kuona namna gani miradi ya maji ambayo tunaojenga iendane na fursa katika swala zima la umwagiliaji. Kwa mfano sasa hivi tuna mradi wa kuyatoa maji ya Ziwa Victoria na kuleta Dodoma, lakini tuna project ya kutumia Ziwa Tanganyika. Kwa hiyo pamoja na ujenzi wa hii miradi ya maji iendane na component ya umwagiliaji ili kuweza kufanya mageuzi hasa katika eneo la kilimo. Kwa